Kaka.
Bwana Mwananchi Kibeshe, mnyama Simba anafanikiwa kufuzu katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, anaitupa nje Stellenbosch ya Afrika Kusini akiwa nyumbani kwao. Tumeitazama wote mechi, umeionaje? Mnyama Simba anaandika rekodi, anaifikia rekodi ambayo iliandikwa na wananchi Yanga Africans msimu wa mwaka juzi.
Jambo la kwanza mimi nishakueleza siku zote kwamba mimi mwananchi, mimi Yanga na kuna sifahamu kwamba mimi ni Yanga, lakini kauli yangu ni moja tu kwamba jambo lilikuja Simba swala la kimataifa, Simba ipo vizuri sana na siku zote wanaipa credit sana kwamba Simba Sports Club swala la kimataifa, sisi kama Yanga wametuacha mbali. Hilo halina ubisha, halina upinzani na udhibiti wa hilo kwamba unaona kabisa kwamba msimu huu sisi kama Dar es Salaam Young African tumetolewa mapema, lakini wenzetu wameenda, japokuwa sisi tulikuwa klabu bingwa, wao shirikisho, japokuwa kombe waliofeli, lakini wamepambana kiasi chake mpaka leo hii wameenda hatua inayofuata ambayo ni fainali. Yes.
Kwa hiki ambacho Simba wamekifanya, kuna kitu gani ambacho umekiona kwa Simba hii?
Simba Sports Club. Simba Sports Club, narudia tena kusema kwamba Simba Sports Club katika mashindano ya kimataifa ni moto wa kuotea mbali, hilo halina upinzani. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba Simba hiyo unaionaje, Simba naiona kwamba ikija kufanya makubwa, hakika makubwa ya kubeba kombe la shirikisho barani Afrika. Yes.
Kwa hiyo Simba unaiona kwenda kuchukua kombe la shirikisho Afrika?
Haswa kabisa kwa moto huu walioonyesha leo, kupambana waliopambana na ushindi uliosababisha wavuke au qualify kwenda hatua ya fainali. Hii ni hatua bora sana, ni hatua njema, na pia kwamba wametuwakilisha sisi wa Tanzania. Umeelewa? Kwa sababu mimi naweka siku moja kwamba inapokuja swala la kimataifa, Simba mimi huwa na support sana, na pia huwa naiombea kwamba ifanye vizuri. Unajua kitu kimoja kwamba kuna mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba wanaiombea mabaya Yanga, mashabiki wa Yanga wanaiombea mabaya Simba. Hiyo sawa katika ligi ya nyumbani. Kwa mfano mimi leo hii tukikutana na Simba, siwezi kuiombea eti Simba inifunge mimi, swala ambalo haiwezekani. Au katika mechi yote ya Simba anaocheza katika ligi kuu NBC ashinde, hiyo swala haiwezekani. Nachotaka mimi Simba apigwe kila mechi katika ligi kuu. Hata mimi napokutana Chenyete 7, 8, 10, lakini nieleweke kwamba swala linapokuja katika swala la kimataifa, Simba Sports Club huwa mimi nawaombea wafanye mazuri, na hakika wamefanya vizuri, wameenda hatua inayofuata ambayo ni fainali. Na mimi dua zangu kama Mtanzania wafanye vizuri, hakika wabebe kombe.
Unaiombea Simba ibebe kombe la shirikisho?
Ya, naiombea Simba ibebe kombe ya shirikisho, sio kwa ubaya. Yaani unajua nikwambie kitu kimoja, kuna mashabiki wapumbavu wanaweza kusema kwamba huyu anaongea kitu gani, huyu sio Yanga, huyu ametumwa. Lakini mimi kadi ninayo, mimi Yanga lialia na hakuna siofahamu. Lakini unapokuja kwenye ukweli unasema ukweli, kwenye nyeusi weka nyeusi, kwenye nyeupe weka nyeupe. Yaani kwenye haki ongea haki, kwenye batili ongea batili. Huo ndio mpira na huo ndio ushabiki wa kweli.
Kwa mashabiki ambao wanaiombea Simba vibaya kimataifa, mashabiki wenzako wa Yanga utakosema ni mashabiki ambao hawajitambui.
Unajua kitu kimoja nikwambie, kitu kimoja kwamba kila binadamu au kila mtu yote hapa Mtanzania anaishi mtaa kwake. Mashabiki wa Yanga hatukai mtaa mmoja Dar es Salaam au hatukai mkoa mmoja. Na ndio vile vile kwamba kila shabiki wa Yanga ana akili zake, kila shabiki wa Simba ana akili zake. Huyo ni binadamu, kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema kwamba huyu amerogwa, anaongea kitu gani? Huyu sio Yanga mwenzetu, lakini kwamba na siwezi kusema kwamba hajitambui, hapana. Ila kila shabiki ana haki ya kuona kile, kuongea kile ambacho anakiona kipo sawa. Na ndio maana nikasema kwamba hatuwezi tukafana mawazo yote sawa. Sio kwamba hawajitambui, wanajitambua kile wanachokiamini wao, na mimi najitambua kile ninachokiamini mimi.
Tofauti ya Simba ya ligi ya NBC, yani ya mechi za ndani NBC, shirikisho na michuano yote ya ndani, na Simba ya kimataifa unaiona wapi? Simba ya kimataifa na ya ndani.
Simba ya kimataifa, kwanza tuanzie hapo kimataifa, kwamba Simba ya kimataifa kwamba wako vizuri, hilo halipingiki, kwa sababu anga yao wameanza katika hatua ya makundi, hatua ya robo fainali mpaka hatua nusu fainali, na wamefanya vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa ukisema kwamba haifanyi vizuri au unaona kwamba unaona Simba mbovu, walivukaje mpaka kufika leo wakatoboa. Lakini kwamba sisi wote tumetoka katika hatua za awali, kwa maana hakujipanga vizuri kuanzia uongozi, timu na benchi la ufundi mpaka wachezaji wenyewe. Na ndio maana tukasema kwamba kwa msimu huu tumekubali, tumefeli, tujipange mwakani. Wenzetu wamefika hapa, ni jambo la kuwapongeza, sio kwa ubaya. Tukija katika ligi kuu NBC Premier League, sisi tuko bora na Simba pia yuko bora, lakini yuko bora, ubora wake hauzidi kwetu sisi.
Na kama unavyojua kwamba sisi kama Yanga au mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tunapambana ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda. Wachezaji wanapambana dakika 90 katika pitch, sisi mashabiki tunapambana nje ya uwanja kuhakikisha kwamba timu yetu ishinde.
Wapo ambao wanakuambia kwamba Simba kwenye ligi ya NBC huwa inafanyiwa figisu nyingi sana na timu ya Young Africans. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni masuala ya ndumba. Wanakuambia misumali mnapigwa sana, lakini pia Yanga wananunua sana mechi. Mbona malalamiko ya Yanga kununua mechi yamekuwa mengi sana. Wanakuambia Simba imeshindwa kwa uwezo wao, na ndio maana Yanga kimataifa inafeli kwa sababu wamezoea kubebwa na kununua mechi ambako huko hawawezi hivyo, tofauti na Simba. Unaiamini hiyo?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna kauli moja wao wamekuja slogan yao kwamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Sisi tulichunguza kama Yanga tukagundua au tukabaini kwamba ubaya ubwela wao kwanza, hizo hayo mambo wananunua mechi wao, wananunua mechi wao, sawa, wanaoga wao. Kwa jinsi wao wanavyooga, na mimi na sisi tunaroga, na sisi tukafanya kwamba ubaya ubwela wao na sisi tunaoga, sawa, ubaya ubwela unakuja kwetu, na ndio maana unaona sasa hivi wao tofauti, kwa maana sisi tumewazidi kete. Tukija katika swala kununua mechi, wao wananunua mechi na sisi tunanunua mechi. Si swala la ndumba, wao wanaloga, sisi tunaloga vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo katika swala la ubaya ubwela, sasa ubaya ubwela umewarudia. Yaani kwamba sisi pia mechi tunanunua, ndumba kama kawaida kuroga kupo, na hiyo ndio mpira wa Afrika jinsi ulivyo.
Lakini katika kauli yako moja ambayo uliwahi kuisikia mtandaoni, uliwahi kusema ya kwamba Yanga mnanunua mechi, uliwahi kusema kwa mdomo wako mwenyewe mnanunua mechi, Yanga mnaloga sana, mnawaloga sana Simba, na ndio maana mnafeli kimataifa. Ni kauli ambayo ulizungumza mwenyewe,
Nikwambia kitu kimoja kwamba inategemea kwamba na siku hiyo mechi ilikuwa mechi gani, kwa sababu mimi nimeongea vitu vingi sana kuhusu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sijui kwamba niliongea siku gani au ilikuwaje, lakini nisikilize kwanza basi.
lakini ulisema kwamba Yanga mnaloga.
Ndio maana kuja kusema kwamba sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Sometimes kwamba anaweza katokea ubishani wa Simba na Yanga, wakasema sisi tumeoga, lazima unaona mtu yani unaambia hivi mtu mjinga anapokuja na yeye kukuattack na jinsi wewe unavyo kwenda na unaenda unavyo jinsi ya kwenda naye. Umeona? Ndio maana nikasema hivi, wao baya ubora waliotangaza sisi ndio tunaofanyia mara mbili yake. Sasa wao washazoea kununua mechi na sisi tunanunua mechi, wao washazoea kuroga.
Wanakwambia wao hawanunui, ndio maana wanafanya vizuri kimataifa, lakini nyie mnaonunua mnaonekana bora ndani, lakini kimataifa mnatolewa mapema, hamna shughuli.
Na ndio maana anasema kwamba wao wanawahi kusema hivyo kwa sababu wao ndio ilikuwa michezo yao, tumewazidi kete sisi Dar es Salaam Young African Sports Club.
Ila mwananchi leo una furaha sana mnyama kufuzu fainali.
Furaha yangu sio
Wanakwambia ni wananchi wa tofauti sana ambao walio kama wewe. Yaani kufurahia mtani wako, mpinzani wako mkubwa kwenye ligi akiwa anafuzu hatua, unafurahia mafanikio ya mpinzani wako mkubwa.
mimi nimewapa credit watani zangu kwa kile nilichokiona, lakini furaha yangu na furahi mimi kuongea na wewe sio Simba kufuzu robo finali. Furaha yangu umeona kwamba na mimi ni mojawapo naweza nikatoa maoni au kuongea kwa kile nilichokiona katika hatua hizi Simba ambazo wamefikia. Furaha yangu kubwa mimi kuongea na wewe, lakini pia mawazo yangu nimefurahi jinsi unavyoniuliza na kuipa credit Simba Sports Club.
Lakini umefurahi.
Wewe hujafurahi?
Eh?
Wewe hujafurahi?
Nikuulize wewe mwananchi umefurahi? Simba inawakilisha nchi.
Sijapigwa ngumi, sijachaniwa jezi, kwa nini sifurahi? Kwa hiyo furaha yangu na pia nafurahi.
Wamefikia rekodi ya Young Africans na wanaenda kuivunja, wanakwambia kama ambavyo umesema unaiombea ichukue kombe la shirikisho.
Nisikilize kwanza basi. Ndio maana nikasema hivi kwamba furaha yangu mimi sio mimi peke yangu. Hakika wadau wa mpira nchi nzima hakika leo wamefurahi.
Na wananchi pia wamefurahi.
Hiyo wananchi unaongeza, lakini nakwambia kabisa wadau wote wa soka Tanzania na wananchi walio wa Tanzania walio wengi wamefurahi.
Si wananchi wamefurahi?
Wenye nchi, manake wananchi. Kwa hiyo nisikilize kwanza, nikwambie kitu kimoja. Usisababishe ukanigombanisha na mashabiki wa Dar es Salaam African Sports Club.
Kwa nini wananchi hamjafurahi Simba
Nisikilize kwanza. Ukisema wananchi unamaanisha wananchi, yani wa mashabiki wa Yanga.
Sasa wewe si wewe si
Mimi namaanisha wadau wa soka. Kuna mashabiki baadhi wamefurahi, kuna mashabiki baadhi hawajafurahi. Kwa hiyo siwezi nikawatia wote kwamba wote wamefurahi.
lakini wewe umefurahi. Wewe umefurahi.
Kwa hakika mimi nimefurahi na nimeenjoy.
Eh?
Yes.
Umeenjoy soka. Hivi ni mchezaji gani wa Yanga ambaye unatamani engineer, wa Simba ambaye unatamani engineer uliomuona kwa mchezo wa leo ambaye unatamani engineer afanye namna avae jezi ya Young Africans wa Simba?
Yeah. Bila ushabiki, bila kupepesa macho wala kumung'unya maneno, Elia Mpanzu yule ana muda mchache ndani ya ligi hii, lakini bwana Elia Mpanzu ana balaa.
Eh? Kwa hiyo unamuona yule jamaa akifanywa akija ndani ya Young Africans Yanga itakuwa hatari zaidi.
Tena itakuwa hatari na ni moto wa kuotea mbali. Na naamini kufikia mpaka dirisha kubwa la mwakani atachezea Dar es Salaam Yanga African Sports Club.
Hapo unakubali moto Elie Mpanzu?
Yaani nikwambie kitu kimoja, unajua kila ndio maana nikasema kwamba mawazo yanatofautiana, kwamba mwingine anaweza akasema kiushabiki kwamba yule Elie Mpanzu hamna kitu, lakini tukikaa wenyewe kwa wenyewe tunasema yes, yule ni bonge la mchezaji. Na mimi nakwambia kitu kimoja kwamba Elie Mpanzu ni bonge la mchezaji, mchezaji mzuri. Haijalishi kwamba yupo Simba eti ni mponde hajui kucheza. Wachezaji kibao wa Simba hamna kitu, wamefeli hata katika dirisha la usajili kwamba wabovu. Lakini yule ambaye ni mzuri lazima useme kwamba mchezaji ni mzuri. Huwezi ukasema mchezaji mbaya wakati unamwona kabisa anacheza dakika 90 kikosi cha kwanza anaanza na anafanya makubwa. Utasemaje mchezaji sio mzuri?
Bwana mwananchi, shukrani. Bwana mwananchi, baada ya mchezo wa Simba Sports Club wa kombe la shirikisho barani Afrika kufanikiwa kufuzu katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mwananchi amefurahi, wananchi wamefurahi, wana Simba wamefurahi, wanakwambia hii ni Simba ya wananchi wote wa Tanzania, wote wamefurahi. Shukrani wananchi.